Ndugu mgeni rasmi, katika vijiji vyote tulivyopita tumebaini changamoto ya kushuka kwa kina cha maji, kukauka kwa vyanzo vya maji na uharibifu mkubwa wa vyanzo vya maji unaotokana na shughuli za kibinadamu ambazo ni kilimo, utupaji wa taka ngumu, hasa mabaki ya mbao na makopo ya sumu. Ndugu mgeni rasmi, nadhani hata wewe ni shahidi. Ukitoka hapa kuelekea Ipelele utaona watu wamelima mpaka kwenye vyanzo, lakini kuna mabaki ambao watu wakikata mbao wao wanajua ile haina shida, ni dili la mto. Kwa hiyo mito ile iko exhausted na mabaki ya mbao na miti, kwa hiyo ni hatari kwenye vyanzo vyetu vya maji. Lakini hata kilimo ni tatizo kubwa, nadhani tutaongea hapo mbele. Aidha, tumebaini kuwa wananchi wanaendelea kufanya shughuli hizo kwa sababu ya kutoku kuwachukulia hatua. Hakuna mtu anajali juu ya rasilimali za maji. Mtu akikamatwa na mke wa mtu, mtendaji wa kata harari. Mwanafunzi akibakwa usiku na nini, watu harari ni mbio mbio. Lakini mtu akiharibu chanzo cha maji hakuna anayejali, si mkurugenzi, si DC, hakuna anayejali. Kwa hiyo hii ni moja ya sababu ndio maana watu wengi hawajali issue hii. Lakini pia tumebaini kuwa wanaumizwa na uharibifu wa vyanzo vya maji lakini hawako tayari kuacha kufanya shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji kwa hofu ya kukosa maeneo ya kulima. Hivyo tunaomba kila kiongozi na wadau wa ngazi zote kusimama imara katika uhifadhi wa vyanzo vya maji kama alivyoagiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuwa na chanzo bora imara ambayo tutakuwa na maji ya uhakika, maji yanatumika kwa ufasaha kwa watumiaji na pia kwa watu mbalimbali. Ni vyema kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na TANESCO iliona ni afadhali kuweza kufadhili mafunzo haya ili kila mtu aweze kuwa na uelewa, kuwe na katiba, kuwe na umoja ambao utasimamia changamoto au uendelezaji wa bonde hili. Kwa hiyo tunashukuru sana mkurugenzi wetu kwa kuweza kuliona hili, na pia tunashukuru kwa ushirikiano ambao umeonyeshwa katika halmashauri na pia kwa bonde kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia hapa. Mahakimu wetu, kuna taratibu mbalimbali ambazo tumepewa kupitia bonde na pia kuna taratibu mbalimbali ambazo tumepewa kutoka TANESCO. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru pia kupitia mafunzo haya TANESCO imeweza kutoa awareness ya hii huduma ambayo imeanza kutolewa sasa hivi. Zamani watu walikuwa wamezoea kwamba kuunganishwa umeme mpaka aende wilayani au aende kwenye kituo cha TANESCO kwa ajili ya kuchukua fomu, lakini sasa hivi huduma zote ziko viganjani. Tunashukuru wananchi wameweza kulipata hilo na wameweza kuwa aware, na mimi kutokana na zoezi hilo imewasaidia kuondoa zile changamoto mtu atoke sehemu mbali kuja kuchukua kupata huduma. Pengine mtu anaweza kutumia 20,000, 10,000 wakati kwenda kuchukua ile huduma ya kujaza zile fomu ni bure. Kwa hiyo zingine mtu alikuwa anatumia gharama kubwa. Kwa hiyo kupitia mkurugenzi wetu mtendaji ndugu Mahali Chande tumewezesha kuweza kuondoa hizo changamoto. Pamoja na hayo, katika mafunzo haya pia wananchi wameweza kupata kufahamishwa kuhusu namba ambayo wanatakiwa ukiwa na aidha tatizo, kuna namba ambayo wamepewa ambayo ni moja tu nchi nzima. Ukishapiga basi kama una tatizo, ile tatizo litapelekwa kwenye wilaya husika, kwenye ofisi husika na huduma anaweza kupata. Kwa hiyo tuweza kuondoa changamoto mbalimbali.
Mheshimiwa madiwani, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, tubebe hili jambo kama ni jambo letu. Sisi ni wasimamizi wa utekelezaji, na ndio maana katika moja ya maelekezo ambayo tutayatoa kwa niaba ya mkuu wa wilaya, taarifa kuhusiana na hali halisi ya utunzaji au hali halisi ya utekelezaji wa mkakati, kwa maana ya Rumakali chini na Rumakali juu, zijadiliwe kwenye vikao vya kisheria kuanzia kwenye VDC kwa maana ya vikao vya halmashauri za vijiji, Zijadiliwe kwenye wodi C kwa maana ya vikao vya kamati za maendeleo za kata, na zijadiliwe kwenye ngazi ya halmashauri kwa maana ya baraza la madiwani. Niseme watendaji wote mpo hapa, waheshimiwa madiwani mpo hapa. Moja ya agenda ya kudumu kwenye vikao vyenu iwe habari ya kujadili kuhusu Rumakali chini na Rumakali juu, uhai wa hizi jumuiya. Hilo ni muhimu sana, kwa sababu isije tukatoka hapa kila mmoja tulienda tulihudhuria, mkuu wa wilaya alisema, mkurugenzi alisema, mkurugenzi mwenzangu alisema, alafu hakuna kinachopaswa kutekeleza maagizo ya viongozi wetu.
Lakini mimi nilisimama pale pale kwa ninachokijua. Lakini kuna watu pia walishuka na mapanga, tuache kazi, sikuacha. Ningetoa pia wito kwa wadau wengine wakubwa. Rasilimali za maji ni jukumu la kila mmoja. Wapo ambao wanasema ninalipa ada ya matumizi ya maji au sitaki kulipa ada ya matumizi ya maji. Hizi ada za matumizi ya maji ndizo ambazo zinatumika kwenye usimamizi wa rasilimali za maji. Anasema kwa sababu sioni faida yoyote. Yaani hawa bonde wananifanyia nini mimi? Wewe umefanya nini kwanza? Umefanya nini kuhakikisha rasilimali za maji zinakuwa katika hali nzuri? Sasa TANESCO ameona huu mtaji wangu namna ya kuulinda ni watumie hawa watumia maji kutokana na miongozo ambayo iko kisheria. Ni ndogo hiyo? Kubwa sana. Kwa hiyo wadau wengine nao pia mimi natoa wito, nao wanatakiwa. Swala la maji ni swala takatifu kwa dini zote mbili. Swala la maji ni swala la kujitolea, sio maji bombani sana sana, vyanzo vya maji. Ninasema la kujitolea kwa sababu jumuiya ya watumia maji ni wananchi ambao wanaishi na vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni watu ambao watafanya kazi, watatakiwa wafanye kazi ngumu bila kutegemea kupata mshahara wowote. Mshahara wake itakuwa ni utajivunia vile wewe ulichokifanya kuweza kuifanya jamii yetu ya Makete iendelee. Mfano mimi.